إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله من أرها. اللهم اجعلنا من المقبولين، ولا تجعلنا من المردودين، ولا من المغضوب عليهم ولا من الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله، والله يعلم إنك لرسوله، والله يشهد إن المنافقين لكاذبون. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu katika sura hii aliyoanza kumweleza Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kuwa pindi watakapokujia wanafiki wakisema tunashuhudia ya kuwa wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anajua kuwa wewe ni mtume wake, na Mwenyezi Mungu anashuhudia hakika wanafiki ni warongo. Leo tunaangalia sifa za wanafiki, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hii aya ya kwanza, katika neno lao waliposema nashhadu, tunashuhudia. Hapa hili neno limekuja kwa njia ya wao kuonyesha wanaapa, na ni kawaida hata asipotakiwa kuapa, wao hupenda kutanguliza viapo. Hii ni moja katika sifa yao. Sasa katika haya ndani ya kitabu cha Al-Jami'u li Ahkami Al-Quran, Qurtubi anasimulia mambo yao walioyafanya katika vitimbi vya kumtimba Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii ni kawaida yao, miongoni mwa sifa zao ni vitimbi, kuharibu mahali, kuchafua, kutenganisha. Imepokewa na Bukhari, Qurtubi anataja kwamba imekuja katika Bukhari an Zaid bin Arqam, ikitokana na Zaid mwana wa Arqam, qal, asema Zaid bin Arqam, kuntu ma'a ammi, hakika mimi nilikuwa pamoja na ammi yangu. Fasami'tu, nikamsikia Abdullah bin Ubay bin Salul, nikamsikia Abdullah bin Ubay bin Salul yaqul, akisema La tunfiqu ala man inda rasulillah, musitoe kuwapa, musiwalishe wale ambao wako kwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Hatta yanfadhu, zuieni mpaka waondoke kwa mtume. Hatta yanfadhu, mpaka waondoke kwa mtume. Waqal, na akasema katika kuendelea kusema Zaid bin Arqam anasema, akaendelea kusema Abdullah bin Ubay bin Salul, la in rajana, na tukirudi ila Madina, katika mji wa Madina, la yukhrijanna al-a'azzu, watawatoa wale watukufu wenye nguvu, minha al-adhal, katika huo mji wa Madina watawatoa wanyonge. Zaid alipoyasikia maneno haya asema, fadhakartu dhalika, nikalitaja hilo liammi, nikamtajia ammi yangu maneno niliyoyasikia kutoka kwa Abdullah bin Ubay bin Salul. Fadhakara ammi, naye ammi yangu akayataja maneno haya lirasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kumtajia mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie. Fa arsala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume alipopata habari naye akatuma mjumbe wake ila Abdullah bin Ubay bin Salul, kumpelekea Abdullah bin Ubay bin Salul wa ashabihi, na watu wake, yani akatuma wajumbe kwenda kumuita Abdullah bin Ubay bin Salul kwa maneno aliyoyatoa. Alipopeleka salamu kama hizi kwa Abdullah bin Ubay bin Salul, fahalafu, wale mabwana wakaapa kwa Mola, ma qalu, kwamba wao hawakusema maneno haya. Angalia sifa zao walizonazo, vitimbi, hayo maneno ya vitimbi waliyozungumza, kisha sifa yao nyingine kuwapa moja kwa moja, kisha na kuwapa kwa urongo. Wakaapa mbele ya mtume kwamba wao hawakusema maneno haya. Walipoapa sampuli hii, na mtume kama tulivyozungumza juzi ya kuwa mtume mwenyewe amesema, waman ulifa lahu falyarda, mwenye kuwapiwa na aridhike. Hawa wazee wakiongozwa na Abdullah bin Ubay bin Salul wamekuja wakaapa kwamba haya maneno hayakusemwa, hatukusema kwamba tutawatoa wanyonge. Wakaapa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaridhika kwamba hawakusema, na tena katika maneno waliyoyasema wakamwambia, huenda huyu kijana alipitwa na maneno, amekusudia mengine, siyo tuliyoyasema sisi. Sisi hatukukusudia hivyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maneno haya fasaddaqahum, akawasadiki wao kwamba wao hawakusema haya maneno. Zaid bin Arqam asema wakadhabani, na mtume akanikanusha mimi. Mimi ndiye niliyesikia, nikamweleza ammi yangu, ammi yangu akaja akamweleza mtume, akawaita wao, wakija wakala kiapo kwamba hawakusema. Mtume akawasadiki, mimi akanikadhibisha. Ilipokuwa hali ni hiyo, asema Zaid bin Arqam, fa asabani hammun, ikanipata mimi hamu, yani hamu ya huzuni. Vipi jambo mmelishuhudia? Vipi sijawahi kuja kumdanganya mtume, leo namletea habari, aikubali habari ya hawa mabwana na mimi aikataa yangu kwamba wao ndio wa kweli na mimi haya niliyoyasema ni ya urongo.
Sasa ikawa hamu imemshika bwana kama huyu, asikia huzuni. Katika riwaya nyingine asema mpaka nikawa natamani mimi iwe hakuna tena maisha baada ya hapo, sababu yeye mwenyewe lilimtia huzuni. Kisha huyu huyu ammi yake alirudi akamwambia, mbona we kijana umefanya maneno haya, umefanya mambo haya, umekwenda kuzungumza maneno kama haya na mimi nikayapeleka kwa Mtume. Leo Mtume amekukadhibisha, wewe utakuwa na uso gani? Asema Zaid bin Arqam, na kwa maneno ya ammi yangu aliyoniambia baada ya Mtume kunikadhibisha, nikawa natamani iwe tena hakuna maisha ya kuendelea kwangu mimi. Dhiki ninayosikia, na hii kawaida, ikiwa wewe umesema jambo la ukweli kisha watu wakakwambia ni mrongo, na una hakika ayana uliyoyaona, ayana uliyoyasikia, watu wote waseme wewe kuwa ni mrongo, au yule unayemwamini kabisa kwamba wewe humwambii urongo pia asikuamini, utakuwa na hali gani? Sasa ndilo lilomfanya Zaid bin Arqam akawa hatamani kamwe kuwe na siku nyinginezo za kuishi, kwa uzito wa maneno ambayo ameyapata, na hawa ni gengi limekuja la kanusha kwamba hayakusemwa maneno haya. Sema ikawa yaliyonipata ni mazito, lam yusibni mithlu, hayajawahi kunifikia mambo kama haya, hayajawahi kunifikia maneno kama haya, niseme maneno nije nikadhibishwe katika maisha yangu. Dhiki ikawa ni kubwa mno. Asema fajalastu fi baiti, ikawa hata sitaki kutoka tena, nikakaa nyumbani mwangu. Nilipokaa nyumbani mwangu na huzuni zimenitanda, vipi mimi nitakuwa nimesadikika niliyoyasema ni ya kweli, na ule urongo ambao nimebandikwa mimi kwamba mimi nimesema ambayo sio, pia nitaokoka vipi mimi niepukane na hali kama hiyo? Kwa sababu tayari nishashangaa kwamba huyu kijana amekwenda kumsingizia mtu mzima, kwa sababu Zaid bin Arqam ni kijana na Abdullah bin Ubay bin Salul ni mtu mzima. Sasa akawa ajiona kwamba mimi nitaonekana ninamkosea mtu mzima, mmekwenda kumwambia mtume urongo, hali yangu imekuwa nzito. Nasema nikakaa, nikawa nimejibakisha nyumbani. Mara Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala faanzala, akateremsha sura hii, idha jaaka almunafiqun, pindi watakapokujia wewe wanafiki, wakati watakapokujia wewe wanafiki, qalu nashhadu innaka la rasulullah, wakisema kuwa tunashuhudia kuwa wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Wallahu ya'lamu, na Mwenyezi Mungu anajua, innaka la rasuluhu, kuwa wewe ni mtume wake. Wallahu yashhadu innal munafiqina lakadhibun, Mwenyezi Mungu anashuhudia kuwa wanafiki ni warongo. Sura hii haikuteremka aya hii peke yake, ikaendelea aya nyinginezo zinazofuatia mpaka kufika neno la Mwenyezi Mungu anaposema, humul ladhina yaquluna, wao ndio ambao wanasema, la tunfiqu, musitoe kuwalisha wao, ala man inda rasulillah, wale ambao wako kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, hata yanfadhu, mpaka waondoke. Yani zuieni, ikiwa mulikuwa matoa kuwapa, basi kuanzia sasa zuieni, musitoe chochote mpaka waondoke, waachane na Muhammad. Hata yanfadhu. Asema Ikaendelea kuteremka mpaka ikafika la yukhrijanna al-a'azzu minha al-adhall, watawatoa wale wenye izza, wale wenye nguvu katika mji huo wa Madina, kuwatoa wanyonge. Yani imeteremka kuanzia mwanzo wa sura mpaka kufika hapo. Ilipokuwa imeteremka aya kama hii, fa arsala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu akatuma mjumbe wake ilayya, kumleta kwangu. Zaid bin Arqam asema, baada ya matokeo haya mimi niko nyumbani na sura imeteremka, mara mtume akatuma mjumbe kuniletea mimi. Thumma qala, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, kad saddaqaka, amekusadikisha wewe Zaid bin Arqam. Yani ambakia na huzuni, mimi naitwa mrongo mtaani, mji wa Madina walijua kuwa ni mrongo kuanzia sasa, habari nilizozipeleka kwa mtume hazikusadikika. Mara Mtume sallallahu alayhi wasallam ateremshiwa aya alizoteremshiwa, akamtuma mjumbe kumwita Zaid bin Arqam, akamwambia njoo. Alipokuja amwambia, Mwenyezi Mungu amekusadikisha. Amemsadikisha vipi? Kwamba aliyoyasema ni maneno ya kweli na yale ambayo wao waliyazungumza kama ulivyotueleza ni kweli, kwamba wao walisema maneno haya na wakasema tukirudi sisi Madina tutawatoa walio wanyonge. Hadithi hii kama tunavyojua kisa hiki kiko katika Bukhari na vile vile Tirmidhi kwake amepokea na akasema hadha hadithun hasanun, hii ni hadithi ambayo ni hasan sahih, tena iliyokuwa sahihi. Kwa riwaya nyingine ya tokeo hili asema Tirmidhi akipokea kwa Zaid bin Arqam qala, asema azauna, tulikwenda kupigana maa Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, ikiwa tumeandamana na mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie. Wa kana maana unasun min al-a'rab, na ikawa katika jeshi letu sisi kama waumini kuna watu kutokana na wabedui. Watu hawa ambao tulikuwa tumefuatana nao katika wabedui, fakunna nubdhiru lma, tukawa sisi huenda kukimbilia maji, twenda kufuatia maji. Wakana al-a'rab, lakini walikuwa hawa wabedui yasbiquna, hututangulia kila tukenda kuchukua maji, wao hututangulia wakiwa mbele, ilaihi, katika hiyo sehemu ya kuchota maji. Qala, ilipokuwa hali ni hiyo, walipokuwa hututangulia, ikatokea siku moja katika kule kuyakimbilia yale maji kukapiganwa kumbo, kama tulivyogusia jana. Kuliko piganwa kumbo, bwana wa Ansar akakanyagwa. Alipokanyagwa hakukubali, akamsukuma mwenzake, na huyo aliyemkanyaga mwenzake alikuwa akiitwa Jahjah. Sasa katika hali kama ile, yule muansar akapiga ukelele kuwaita watu wa Madina, ya ma'shara al-ansar, enyi jamaa katika Ansari, yani njooni sasa munitetee. Wote Waislamu, wote wako kambini katika jeshi la Waislamu, wamekwenda kwa ajili ya vita, lakini limetokea hili, ikawa hali ndiyo hiyo, mivutano ile, vikumbo, kusukumana, mara likatokea lililotokea. Maneno ni yale tuliyoyagusia jana, Abdullah bin Ubay bin Salul akamwambia kwamba ni nyinyi muliwakaribisha, ni nyinyi muwapa chakula, hebu zuieni muangalie itakavyokuwa. Kisha akasema maneno kama tulivyoyataja jana ya kwamba sammin kalbaka, yani al-arabu taqul, Waarabu wanasema sammin qalbaka, mlishe mbwa wako. Sammin kalbaka, mlishe mbwa wako, yakuluka, atakuja kuuma kisha, yani atakuja kukula mwenyewe. Yaliposema maneno haya, Muansara akawaita watu wa Madina, na yule Jahjah naye akapiga ukelele, ya ma'shara almuhajirin, ewe kongamano la Muhajirin. Jeshi moja laitwa kwa sauti ya mgao. Walipoitwa kwa sauti ya mgao, Muhajirina wakasimama upande wa Jahjah na Ansari wakasimama upande wa huyu jamaa yao anayeitwa Kais. Waliposimama kwa upande wa jamaa, ikawa safu mbili, si safu za mazungumzo, ni safu za vita. Sasa ilipofikia hali ile, jamaa wakakimbilia kwenda kumuita Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akija, jamaa tayari waangaliana, wataka kuvianza vita. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaituliza ile hali, akawaambia, awa bid'awati ljahiliya, hivi nyinyi munalingania ujahilia, yani kuitana kimiji. Nyinyi Waislamu nyote, lakini mwaitana kimiji. Nyinyi Waislamu nyote mwaitana kijamii, mwaitana kikabila. Yani tena hamuitani kwa sababu ya nyingine, ni sababu ya kupigana nyinyi kwa nyinyi. Awa bid'awati ljahiliya wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam baina adhhurikum, na mtume wa Mwenyezi Mungu yuko kati yenu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alipoyazungumza haya, jamaa wakarudi nyuma, yale yakavunjika, lakini maneno mazito yalikuwa yashazungumzwa. Mtume akaelezwa habari kama zile kuwa wamesema wenye nguvu wakiingia Madina watawatoa wanyonge. Sifa nyingine ambayo imekuja ndani ya aya hii ni sifa ya kuapa. Waliposema nashhadu, tunashuhudia, innaka la rasulullah, kuwa wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Qila, kumesemwa maana nashhadu, maana ya neno lake Mwenyezi Mungu kutoa hikayatan anhum, hikaya kutoka kwao ni kwamba nahlifu, tunaapa. Nahlifu yani nashhadu, nahlifu, tunaapa, yani fa'ubira anil halfi, neno nashhada, nashhadu likaletewa taabira ya kiapo, bishahada, tena kutoa shahada. Lianna kulla wahidin, kwa sababu kila mmoja, min alhalfi, zote kila moja kati ya hizo ni kutokana na kiapo. Washahadatu ithbatun li amrin almaghib, ushuhuda ni au shahada ni kuthibitisha kwa jambo ambalo limekuwa limekosekana. Kwa hivyo ni kama kwamba hakukuwa kunaaminika kuwa kuna mtume, au katika moyo wao wanathibitisha kile kwa ndimi zao kile ambacho hakiko katika nyoyo zao. Kule kusema nashhadu, wanaleta kitu ambacho hakiko moyoni mwao, wanataka kukithibitisha kwa ulimi. Ndio maana ya shahada, kukithibitisha kitu ambacho hakipo katika nyoyo zao, hakuna kwamba huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, lakini wakatoa ushuhuda kwa ndimi zao. Hii ni moja. Pili, Katika neno hili hili nashhadu, wa yuhtamalu an yakuna dhalika mahmulun ala dhahirihi, inachukuliwa kwamba kauli hii inachukuliwa kuwa kwa uwazi wake, kwamba tunashuhudia hivi waziwazi, annahum yashhaduna anna Muhammada rasulullah, kuwa wao wanashuhudia kuwa Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, i'tirafan, kwa kujitambulisha, bil iman, kujitambulisha kwamba wao wanayo imani hiyo, wanafyan, lakini na kukanusha, bin nifaqi, kwa unafiki. Yani wao wanajitambulisha kuthibitisha kwamba mtume ni mtume kweli na kukanusha ule unafiki wao walionao kwamba wao wanataradudi huyu si mtume. La, huu walionao ni unafiki. Moja. Pili, vile vile ni kwamba wao wanathibitisha kuwa huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu na kukanusha kwamba madai ya kinafiki haya tuliyonayo hayamo. Yani Mwenyezi Mungu akawajalia kuwa ni wenye kutemka japokuwa hawaamini, kuwa ni wenye kutemka japokuwa hili jambo wao wako kinyume nalo. Mwenyezi Mungu mara nyingine hujalia haki ikazungumzwa na adui wa ile haki. Wanafyan linnifaqi an anfusihim, na kukanusha unafiki katika nafsi zao. Wa huwa al-ashbah, na kauli hii ndiyo inayofanana zaidi, kwa kuwa unafiki ni kitu kibaya na ni sifa mbaya. Tumuulize aliyepewa siri ya wanafiki asema nini kuhusu unafiki? Hudhaifa bin al-Yaman aliwahi kuulizwa kuhusu unafiki, faqal, akasema alladhi, mnafiki ni yule ambaye yasifu lislama, huwa kawaida akiusifu Uislamu, wala ya'malu bihi, wala haufanyii kazi. Na ikiwa ni hivi, basi kuna wengi itakuwa ni wanafiki. Jawabu la Hudhaifa fupi ni hili, asema unafiki na mnafiki au unafiki ni ile sifa mtu ambayo anayo, ukimwangalia anasifia kuwa yeye ni Muislamu, lakini haufanyii kazi Uislamu. Aweza kutukua mavazi ya Kiislamu akavaa, aweza kuzungumza au aweza kujisifu kuwa yeye ni Muislamu, aweza kujisifu kuwa yeye ni mwaminifu, aweza kujisifu kuwa yeye ni mkweli, yeye ni hivi, na akawa yale anayojisifu nayo hayamo katika matendo yake. Hili ni jawabu la Hudhaifa bin al-Yaman. Vile vile Hudhaifa bin al-Yaman baada ya kuyasema haya asema wa huwa al-yawm, mwenye kitabu hiki Al-Jami' li Ahkam al-Quran asema na hayo aliyoyazungumza Hudhaifa bin al-Yaman, mtu mwenye sifa hiyo, wa huwa al-yawm, naye kwa leo au huo unafiki kwa leo wa hali hiyo uliyosifiwa, sharrun minhu, ni shari kutokana na wao, ala ahdi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, katika zama za Mtume rehma na amani zimshikie, liannahum kanu. Ona sasa, ausifu Unafiki ulokuwepo katika zama hizo kuusawazanisha na unafiki ulioko kwa zama za leo, ya kuwa unafiki wa zama hizo hushindwa na unafiki wa zama za leo. Ndio akasema wa huwa al-yawm, na huo unafiki leo au na huyo mnafiki leo, sharrun, ni shari zaidi minhum, kuwashinda wale waliotangulia, kuwashinda wale waliotangulia na unafiki wao. Huwashinda vipi? Angalia anavyosema wanavyoni, liannahum, kwa sababu wao wale wanafiki wa zama zile, kanu, walikuwa yaktumunahu, huo unafiki wakiuficha. Wao walikuwa huo unafiki wakiuficha. Wahumul yawm, na hawa wanafiki wa leo, yudhhirunahu, wanaudhihirisha, wanaudhihirisha wazi wazi. Mtu anaweza kuambia cheza na mimi wewe, mimi ninawafuta wengi kazi, mimi nikiweka langu moja tu halitasadikiwa kuliko yako 10 utakayoyasema ya ukweli. Mwangalie fulani yule, mimi ndiye aliyemtilia fitina nikamtoa kazini yule. Yule ndiye aliyemchochea, yule ndiye aliyempangia njama mimi, yule ndiye aliyemharibia mahali fulani, yule ajisifu. Wacheza na mimi bwana. Wangapi ninawafuta kazi mimi? Wangapi mmewaharibia mambo yao mimi? Wangapi mmewatatanisha mimi? Asifu. Sasa ndio haya maneno anayosema huyu mwanachuoni, wa humul yawm, nao wanafiki wa leo, sharrun, ni waovu zaidi kuliko wale waliotangulia, kwa sababu waliotangulia kanu, walikuwa yaktumunahu, wakiuficha unafiki wao, wa humul yawm, na wao leo yudhhirunahu, wanaudhihirisha. Aweza kwenda barazani, mtu akwambia, si niliwaambia nitamtoa yule, nishamtoa, nishamtoa, shamharibia, ameufanya unafiki wake, kisha enda na kujigamba. Sasa hapa tunaelezwa ya kuwa basi unafiki ni mbaya mno, mpaka imefika waleo wanaweza kujidhihirisha katika unafiki wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sifa zao awasifu akisema, almunafiquna walmunafiqat, wanafiki wa kiume na wanafiki wa kike. Baadhuhum, baadhi yao, baadhuhum min baadhi, baadhi yao kwa baadhi, yaamuruna bilmunkari, huamrishana mabaya. Wanafiki kwa wanafiki, wa kiume na wa kike, baadhi yao kwa baadhi wanaamrishana mabaya, wayanhauna anil ma'ruf, na wanakatazana mema. Wayakbidhuna aidiyahum, na hufunga mikono yao, yani wao si watoaji, hawapo katika kundi hilo la kutoa, la kuwa mbele katika kusaidia, hawamo. Wayakbidhuna aidiyahum, na hufunga mikono yao. Kwa nini? Nasullaha, kwa sababu wamemsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fanasiyahum, naye Mwenyezi Mungu kwa kumsahau wao akawaachilia. Innal munafiqina, hakika wanafiki, humul fasiquna, wao ni mafasiki. Kwa hivyo tumeiona sifa nyingine ambayo walionayo, hawaamrishani mema, huamrishana mabaya, hawakatazani mabaya, bali hukatazana mema. Inaweza kuwa mtu alikuwa aenda kulifanya zuri kumfanyia mwenzake, Kaja mnafiki akakanyagia, waenda kufanya nini bwana, achana naye yule, ni hivi ni hivi, yule huyu ukimsaidia kazi ya bure, enda kuzichezea hizo ambazo ndio kumsaidia, pengine yule mtu ni mhitaji kweli. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akawasifu kwa sifa hizi ya kwamba kuamrishana mabaya na kukatazana mema. Sababu ni kwamba wamemsahau Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaweka waumini na akawasifu akiwaambia, mumekuwa umma bora kwa sababu munaamrishana mema na kukatazana mabaya. Innal munafiqina, hakika wanafiki, yulaqibuna almu'minin, katika sifa zao wanafiki huwabandika majina waumini, yani lakabu zile mbovu mbovu huzitoa wakawabandika waumini. Kwa nini mbona wafanye hivi? Lengo na shabaha ni kwamba wao waonekane wazuri, wale wazuri waonekane wabaya. Kutoa majina ya kubandika wakawabandika watu ambao waumini wakawabandika sifa mbaya. Hilo utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Baqara amesema, wa idha qila lahum la tufsidu fil ard qalu innama nahnu muslihun. Wao wakiambiwa msilete uharibifu katika ardhi, wao waharibifu husema si jengine, haya tunayowafanya tunaleta islahi, twatengeza sisi. Mwenyezi Mungu asema nini? Ala innahum humul mufsidun. Jueni na kutanabba kuwa wao ndio waharibifu. Walakin la yashuruna, lakini hawatambui. Wa idha qila lahum, na pindi waambiwapo aminu kama amana nnas, hebu muamini kama wanavyoamini watu, kuweni na imani kama ambavyo watu wanayo imani. Imani ya waumini Mwenyezi Mungu amewasifu mwanzo mwanzo wa Suratul Baqara, imani yao ya yaqini. Alladhina yu'minuna bilghaib wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinun. Hii ni sifa ya waumini. Sasa wao hawa waumini ambao Mwenyezi Mungu kawasifu ya kuwa wana yaqini na kuwa wao waumini wa kisawasawa, wana imani na akhira na wana yaqini nao, basi walipoambiwa na nyinyi muamini kama wanavyoamini wao, idha qila lahum aminu kama amana an-nas qalu anu'minu kama amana as-sufaha. Angalia, wameichukua sifa hii ya sufaha wakaitupia kwa waumini. Tuamini kama walivyoamini wahuni, tuamini kama walivyoamini wenye akili mbovu, tuamini kama walivyoamini waovu. Yani sufaha au sifatu safaha yusnidunaha ila almu'minin, wanaichukua sifa hii ya usafihi, ya akili mbovu na tabia mbovu na ya uchafu kwamba ya wale waumini, siyo yao wao. Aminu kama amana nnas, aminini kama wanavyoamini watu. Wasema hivi, sisi tuamini kama wanavyoamini masafihi. Mwenyezi Mungu aja mwenyewe abaini kuwa la, waumini si masafihi, wao ndiyo masafihi. Mwenyezi Mungu asema ala, basi jueni, innahum humus sufaha, Kuwa wao ndio masafihi, ndio waovu, ndio wahuni, ndio wenye akili mbovu. Humu sufaha walakin la ya'lamun, lakini hawajui, hawajitambui mpaka wajiona wao wako katika sawa, wawaona waumini wamepotea. Kwa hivyo hii tabia yao ya kubandika watu walo wazuri sifa mbovu. Na utamuona mtu mnafiki akikujia yeye akiwa ataka apate yeye fulani asipate, au muamini yeye usimwamini mwingine, akija kwanza atamtukana yule, ambandike sifa mbovu, amtie ila, mpaka wewe uje uone mimi bwana nilikuwa nikimwamini, kumbe ni mbaya sampuli. Yaani amekuja akamchafua chembelecho wenye kusema mitaani, akampaka kisawasawa mpaka amekuwa huyu mwenye kuelezwa amuona si chochote yule muumini wa kisawasawa. Ni sifa za wanafiki. Aweza mtu akaja akakutukania mtu au akaja akamtia ila rafiki yako mpaka ukaona kumbe siku zote mimi naishi na nyoka. Rafiki yako akija azungumza nawe vizuri, akuona huko sawa katika mazungumzo naye, kumbe tayari amekuja mnafiki ameyaleta haya. Na kwa nini nasema mnafiki? Kwa sababu ni mchochezi, na uchochezi ni sifa za unafiki. Na wakitaka vile vile kutaka kukutia mahali pabaya au waonekane wao wazuri, aweza kukwambia moja kwa moja wewe ni muovu. Angalia kama yule aliyekuja kumwambia Mtume, i'dil ya Muhammad, fanya uadilifu ewe Muhammad. Mtume akamwambia waihak, ole wako ikiwa sifanyi mimi uadilifu, mimi Muhammad Rasulullah, nani mwingine? Kwani aliyekuja kuwafunza uadilifu nani? Si ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa kuwa yeye ni mnafiki huyu bwana, atakikana ajionyeshe kwamba yeye ni mzuri, mpaka ataka kumrekebisha Mtume, amwambia Mtume i'dil, fanya uadilifu, ili aonekane Mtume hapa amekhini. Ndio Mtume akamwambia waihak, ole wako ikiwa mimi sifanyi uadilifu, nani atafanya uadilifu? Lakini tabia zao ndio hata imekuja katika methali ya Kiarabu inasema, almunafiqu, mnafiki, yaakulu ma'a dhibi, hula pamoja na mbwa mwitu, wayabki ma'a rai, kisha akalia na mchungaji. Hula pamoja na mbwa mwitu, yani lile ovu ambalo amelifanya yeye na muovu mwenzake kukufanyia wewe, wamefanya la mustarehe, kisha aondoka kwa yule muovu mwenzake waliofanya uovu, akaja kwako akaonyesha sikitiko lililokupata, bwana, kuharibikiwa na kitu fulani, nasikitika sana, kupotelewa na kitu fulani. Kumbe yeye amepanga njama na mtu fulani aje akuibie. Baada ya kukuibia yule mmoja ashakwenda nacho, kisha aje kwako, gari yako ipotea bwana. Kumbe njama ni yeye amekuja kuipanga iibwe ile gari. Nyumba yako bwana, umeshindwa kesi wewe. Kumbe yeye alikuwa kwa upande huu huu kukuharibia na kitu kilichokuwa ni haki yako. Ndiyo maana ya msemo huu, yaakulu almunafiqu yaakulu maadhibi, mnafiki hula pamoja na mbwa mwitu, wayabki maarai, kisha akalia na mchungaji, kwa sababu mchungaji mbuzi wake ikiwa ameliwa na mbwa mwitu atakuwa na sikitiko, na kumbe yeye ndiye aliyofungulia mbwa, ndiye aliyefungulia boma lile la mbuzi akaliacha wazi, Aliyemtoa mbuzi katika zizi, mbwa mwitu akamla, kisha akaja kwako wewe mchungaji akakwambia, bwana, amesikitika mbuzi wako kutoka katika boma, mbwa mwitu akamvamia, naye ndiye aliyokuja kufungua mbuzi akatoka, au mbwa mwitu akaingia katika lile zizi. Kwa hivyo tutahadharini nao sana. Waweza kuwa unaishi naye, waweza kuwa wewe umeona ni rafiki yako, na ilhali yeye ndiye anakuchimbia kisima kikao. Yakulu Ibn Mulaika, asema Ibn Mulaika, kauli hii tuliwahi kuizungumza, adraktu 30 min ashabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, niliwapata masahaba 30 wa Mtume. Huyu bwana tabi'i asema mimi niliwaona na nikawapata masahaba 30, kullu minhum, kila mmoja miongoni mwao, yakhsha an-nifaq, anauogopa unafiki. Masahaba waliuogopa kama jana tulivyopiga mfano. Wayaqulu al-Hasan al-Basri, anasema Hasan al-Basri rahimahullah, ani nifaqi, kuhusu unafiki, asema la ya'manuhu, la ya'manuhu, hakuna mtu anayejiona yuko katika amani na unafiki illa almunafiq, isipokuwa mnafiki. Yule kujiona kwamba mimi sina unafiki wowote, akawa hauogopi, yani akajiona yeye ni mukhlis moja kwa moja, asema hakuna mtu mwenye kujihisi sampuli hiyo isipokuwa ni mnafiki. Isipokuwa ambaye ni mnafiki aweza kujiona kwamba mimi siguswi na unafiki, sina tembe. La ya'manuhu illa almunafiq, hakuna ambaye atajiona yuko katika amani na kujiamini nao isipokuwa mnafiki. Wala yakhafuhu, wala hakuna anauogopa huo unafiki illa almu'min, isipokuwa mu'min. Kawaida ya mu'min anauogopa, na kawaida ya mnafiki huwa yeye anajiamini na ule unafiki kwamba haumgusi na kwamba yeye ajiona ana imani moja kwa moja. Hizi ndizo sifa ambazo wako nazo wanafiki. Tumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie ni wenye kukimbia unafiki na atuepushe unafiki, na tusiwe mfano wa mbwa mwitu ambaye hutangamana na mnafiki kisha mnafiki akaja akala na mchungaji. Mwenyezi Mungu atusamehe dhambi zetu, atutakabalie saumu yetu. Ikiwa kuna swali na